Kuna confusion hii. Amina. Amina. Kuna shida. Kuna wengi wanajiita mitume leo. Wanisikilize vizuri. Mimi nasema wanaojiita mitume leo wote sio mitume kwa maana ya Biblia, ila wameamua kutumia title. Kama wapo mitume kati yao, basi ni mmoja wawili, na utanielewa. Neno mtume lina vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza ni lugha ya Kiyunani, apostolos, ambalo linazaa aposto. Kiswahili mtume, maana yake aliyetumwa. Moja. Pili, pioneer, mwanzilishi, anayekwenda mahali ambapo kazi haijaanza akaanza na huduma ya mtume. Kanisa likisimama tu, wito wa mtume huwa unaisha. Anaenda tena mahali ambapo kazi haijaanza, anaweka mtu mchungaji. Sasa wengi wanaojiita mitume leo wako mijini wakigawa maji, wakigawa chumvi na kunyang'anya sadaka za watu kwa njia ya kuwauzia maji ya upako na chumvi za upako, na kupokonya watu kwa njia ya kuambia sadaka ya kuvunja laana na sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi ni hii tu, ni Yesu Kristo basi, hakuna sadaka nyingine ya ukombozi. Na nilikuwa nafundisha pale, huo ni unyang'anyi. Unapoongea komboa, neno komboa is paying a price, ni kulipa gharama. Kukomboa ni kulipa gharama ili ukichukua hicho kitu katika mikono ya aliyekishikilia. Yesu, mwanadamu alipotenda dhambi akajiuza mikononi mwa shetani, akawa miliki ya shetani. Mungu anakuja kumkomboa. Gharama ya kumkomboa ni kifo cha Yesu. Anapokufa Yesu, damu inamwagika, kwa sababu pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Gharama ya kumkomboa mwanadamu ni damu ya Yesu, imemwagika mara moja. Look here. Kitu cha tofauti kinachofanyika anapokuja mtu, wewe ndio mwenye matatizo, kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kukombolewa, si ndio? Sasa yeye anayefanya kazi ya kukutaka wewe ukombolewe, kimsingi katika elimu ya kitoto kabisa, anatakiwa yeye basi, kama ni hela inahitajika, yeye ndio alipe. Sasa nakudaije wewe unayetaka kukombolewa? Maana anayekomboa ndio hulipa gharama ya kumkomboa huyo anayetaka kukombolewa. Sasa wewe unadaiwa tena hela, hivi una akili sawa sawa? Kama wewe ndio mwenye matatizo unatakiwa kukombolewa, yeye ndio anatakiwa alipe gharama, sio wewe akudai hela. Muwe na akili jamani. This mental manipulation. Usisahau wito mkubwa. Nafafanua sasa ule wito wa huduma maalum, ndio nazitaja sasa zile huduma maalum kwanza, alafu nije nikuambie tabia ya huo wito tumalize. Amina, amina, sema amina, sema amina. Kwa hiyo sasa mtu akijiita mtume, tunamtarajia aweko mahali pasipofikiwa, sio Kariakoo akila kuku, sio Dodoma mjini akila kuku na kudai watu hela za kuvunja laana. Mtume halisi yuko kusikofikiwa.
Ndiyo maana hata lilipoanza kanisa Yerusalemu, alianza kulichunga Petro. Lakini muda mfupi baada ya Yakobo kuwa ameimarika, mpaka sura ya 15 Petro alihand over Yakobo ndugu yake Yesu ndio akawa mchungaji. Petro akaendelea na utume. Na alipokufa Petro akamwachia Simeoni ndugu yake, ndio akawa mchungaji wa kanisa. Limeanza kanisa pale Antiokia. Barnaba na Paulo hawa ni mitume. Ilibidi Roho wa Bwana watenge wao, waondoke, wabaki kina Silwano, wabaki wengine pale waliokuweko pale kwa kazi ya kichungaji. Mnasema nini nyinyi? Neno apostolos, mtume, limeenda kwa miaka 400. Mwaka wa 405 Jerome mwandishi msomi ndipo akatoa tafsiri ya kwanza ya Kilatini, Latin Vulgate, 405. Na kwa kuwa Roman Empire ndio ilikuwa bado inatawala, Kilatini kikachukua nafasi kubwa ndani ya kanisa. Kwa hiyo neno apostolos likawa repressed na neno misio linalozaa neno missionary. Kwa hiyo apostle na missionary ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo sisi kanisa halitumii sana neno mtume, lakini linatumia neno missionary. Kwa hiyo missionary ndio mtume. Alafu jamaa anasema ninyi mmeacha utume. Wewe bwana, nenda shule, wewe hujasoma, mtoto mdogo. Umenielewa? Kwa hiyo missionary, nilikuwa naongea na mama fulani redioni, akaja mtume mmoja akasema, mimi mtume, umeacha utume. Nikamuuliza swali tu, nakushukuru sana, wewe ni mtume eh? Kwa hiyo wewe ni missionary? Akasema hapana, mimi sio missionary, mimi ni mtume. Nikasema sasa hapa natwanga pilipili, nitaishia kukohoa mshahara, maana ni tatizo. Nikamwambia get away, unifai wewe, kwa sababu ni mtu yule yule. Kilatini tunamuita missionary, Kigiriki tunamuita apostle, yani mtume. Mtu yule yule, two languages describing one person. Kwa hiyo wewe unaposema kanisa si tumeacha utume, wewe nenda shule tena. Hatutumii neno mtume, tunatumia missionaries. Wa missionary ndio mitume. Na huwezi kukuta missionary amekaa tu huku, japo leo wa missionary wengi nao wanakuja kazi yake kwenda kuangalia mbuga za wanyama, au sio wa missionary, au ni watalii. Mnanisikia wa missionary, mkija huku mwende shambani, sio kwa kila wiki mbuga za wanyama. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo umenisikia, yeyote anayejiita mtume kama hajajiita tu kwa title, maana utume is a responsibility, ni wajibu, ni jukumu. Tumuone akifanya kazi ya kufikia wasiofikiwa, sio yeye yuko hapo hapo kila Jumapili yuko pale pale. Huyo sio mtume jamani, huyo ni mchungaji. Mtu akishakaa moja kwa moja kwenye kanisa, huyo sio mtume, huyo anafanya kazi ya kichungaji. Bahati mbaya sasa imani yake mbovu haichungi na angamiza. Tumeelewana leo? Sasa ukipinga haya, sijui unapinga kutokea wapi. Na sasa tunahitaji wa missionary, tunahitaji mitume. Muende wapi? Muende Ulaya. Ulaya imekufa, Marekani imekufa, kila mahali kumekufa. Sasa Ulaya inalia, inataka wahubiri wa missionary, mitume kutoka Afrika. Muko wapi? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Manabii, maana hizo ni huduma maalum. Je, sasa hivi tuna manabii? Agano Jipya lina manabii kwa mfano wa Isaya na Yeremia.
Auliza hilo swali uelewe swali langu. Je, tuna manabii? Maana yake ofisi ya nabii kama Agano la Kale, kwamba wito wake kaitwa kuwa nabii tu, kama alivyoitwa Yeremia ameitwa kuwa nabii tu, kama alivyoitwa Isaya. Leo Agano Jipya? Hapana. Yesu alipokuja alizitimiza ofisi tatu, zile zawadi za mamajusi. Ya kwanza dhahabu. Dhahabu maana yake ufalme. Akaifunga ofisi ya ufalme. Israeli ilikuwa inatawaliwa na watu watatu: kwanza mfalme, pili kuhani, tatu nabii. Sauti ya Mungu. Mafuta yale yanawakilisha nabii, akaifunga nayo. Nisikilize kwa makini. Uvumba unawakilisha kuhani, akaifunga nayo. Ameifungaje? Yeye akaichukua. Yeye ni mfalme na ni mfalme wa wafalme. Sema amina. Hatuhitaji sisi mfalme wa Israeli awe mfalme wetu. Sisi ni Yesu ndio mfalme wetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hatuhitaji kuhani wa Israeli awe kuhani wetu. Yeye Yesu akachukua ofisi ya ukuhani kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye ni kuhani wetu milele asiyekufa, amekaa mkono wa kuume wa Baba akituombea. Na yeye alitoa dhabihu moja tu ya kifo chake na damu yake, mara hii mara moja. Nitamwongea kidogo utaelewa hapa, au nimuongee sasa hivi, nilidokeza kidogo jana. Unanisikia eh? Umenisikia? Kwa nini kabila la ukuhani lilikuwa kabila gani? Walawi. Na Yesu ametoka Lawi. Ametoka wapi? Kwa nini atoke Yuda? Kwa nini atoke Yuda? Kwa nini atoke Yuda? Kwa nini atoke Yuda? Wasomi, kwa nini asitoke Lawi? Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa mwenyewe. Wagalatia 4:4 inasema hata ulipotimia, ulipofika utimilifu wa wakati, Yesu Mungu akamtuma mwanae. Sasa anapokuja yeye, nisikilize, haji chini ya Lawi. Angekuja chini ya Lawi, Torati ingekuwepo mpaka leo. Angekuja chini ya Lawi, sheria zingekuweko mpaka leo, zisingeondoka. Anapokuja, kitu cha kwanza lazima ukuhani ubadilike. Nisikilize, ukuhani lazima ubadilike. Unaondoka Lawi, unakuja Yuda. Na tena utasoma haya Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 28. Nataka unisikilize. Na tena njia ya kuingia katika ukuhani inabadilika. Kule waliingia kwa kurithi kwa Haruni, huku anaingia kwa kiapo. Mungu akaapa katika Zaburi, wewe ukuhani milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Na mfumo, pattern of priesthood, nayo inabadilika, inatoka kwenye mfumo wa Lawi inakwenda kwenye mfumo wa Melkizedeki. Watu mnisikilize. Na inapobadilika ukuhani, Biblia inasema yafuatayo lazima yote yabadilike. La kwanza, lazima agano libadilike. Huwezi kubadilisha ukuhani ukabaki na agano lile lile. Ndio maana agano jipya nalitangaza. Sema amina. Na agano linapobadilika, lazima jambo la pili libadilike. Dhabihu lazima zibadilike. Anaondoa dhabihu za wanyama zote, anaingia kwa dhabihu yake mwenyewe. Mmoja huyu ni mwanaume. Useme amina kama unampenda Yesu, maana hapa tuko ndani sasa tukichambua imani ya Kikristo, maana wengine wanaipapasa, unasikia alafu ana dhabihu zinapobadilika, Na hema ya kutolea lazima ibadilike. Ndiyo maana wakiwa wamekaa katika hekalu wakamuuliza, ishara gani unatupa? Akawaambia, livunjeni hekalu hili na siku ya tatu nalijenga. Sema amina. Wakiwa wanasubiri taarifa ya kifo chake, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, kuonyesha ya kwamba patakatifu pa patakatifu pa duniani tumerudi patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Kwa hiyo Yesu amepeleka damu yake ya agano mbinguni. Kama kofi na vigelegele, sema na ahadi lazima zibadilike. Israeli walipambana, sisi tunakwenda mbinguni. Wana wa Roho Mtakatifu watu wachache tu, sisi wote tunajazwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Ndani ya wana wa Israeli ni manabii peke yake na kuhani aliweza kuombea watu. Katika Agano Jipya kila aaminie ishara zinafuatana naye. Watu waseme amina. Ninyi mnaotafuta ishara mnakosea. Katika Agano Jipya ishara zinatufata, hatutafuti ishara, ishara zinatufata. Semeni watu wote amina. Eish, napenda kuihubiri Tanzania. I want to preach my nation. Hallelujah. Hallelujah. Piga makofi tena na kigelegele. Maana nyinyi wa Kristo mnatia huruma. Yaani kuna watu hapa toka azaliwe mpaka sasa na mbi. Akisema tuombe, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Anapotaka kulala, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anataka kusafiri, Baba yetu aliye mbinguni. Na huyo baba yenu mtamchosha. Akitaka kubadilisha rada anahamia apostolic benediction. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae nasi milele. Neema ya Bwana wetu Yesu. Wewe unatia huruma. Katika Agano Jipya yeye ni kuhani milele, lakini ametangaza ukuhani wa kila aaminie, priesthood of all believers. Haleluya. Kwa hiyo tunasimama mbele za Bwana na pazia limepasuka, kila mmoja na nafasi ya kuingia kwenye kiti cha rehema kwa ujasiri, maana pazia halipo. Kwa hiyo tunaingia kwa ujasiri na kuongea na Bwana na kuzungumza naye. Tunaye Mungu anayesikia, tunaye Mungu anayejibu, tunaye Mungu anayetazama, tunaye Mungu anayeelewa watu wake, na sisi kwa Mungu tunaitwa watoto wake, na yeye ni baba yetu. Nisikilize uweze kuelewa. Katika Agano Jipya, huduma ya kinabii ni prophethood of all believers imewekwa kwa watumishi wote wa Mungu. Kikubwa katika Agano la Kale, katika Agano Jipya ametoa ofisi akaleta karama ya unabii. Na karama ni fursa kwa kila mtu, anaweza akatumiwa yeyote hitaji likiwepo. Semeni amina. Sasa koko. Lakini leo watu wamesafiri toka Tanzania mpaka Nigeria kwa nabii, na akifika kwa naona kuna wachawi watatu wanakutafuta. Kweli kweli kweli. Tena nyumbani hamuelewani elewani kabisa. Wale jamaa wana akili sana. Wanaangalia sura yako na kichwa chako kama kinaweza kuchukuliwa kienyeji. Naona kama una uchungu wa moyo. Sina uchungu sana lakini kuna ndio nilimaanisha hivyo, nilimaanisha yani anageukaga haraka. Bwana ananionyesha hapa, Bwana ananionyesha hapa, Bwana ananionyesha kuna mwanamke huwa anasumbuka sana tumbo mwezi ukifika.
Sasa watu wanaondoka hivi, wewe ukiwa na wanawake 20 atakosekana mwanamke anayeuma tumbo? Mbona hamna akili? Yaani nisamehe tu. Yaani jamaa, halafu anasema kuna mwanamke, halafu waje hapa wanatokea wangapi? 6. Uelewe huyo sio nabii, maana akisema mwanamke lazima atokee huyu mmoja. Mwingine anahubiri redioni, Bwana ananiambia upo unaumwa kichwa sana. Jamani, yuko redioni, Tanzania yote inamsikia. Alafu anasema Bwana anamwambia kuna mtu mmoja anaumwa kichwa. Hivi Tanzania wanaoumwa kichwa leo ni wangapi? Jamani, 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 ameniambia yote kabisa. Ni sawa. Baba yangu alikuwa na remote kwenye uchawi. Alimpenda sana mke wake kiasi ambacho alikuwa na wivu na uchawi wote, ana wivu kweli. Kwa hiyo akatafuta dawa ya ajabu. Siku moja namshuhudia jinsi ya Yesu anavyofanya kazi, na yeye akasema, sikiliza mwanangu, na mimi nikwambie. Tulikuwa Dar es Salaam, akaniambia niko hapa Dar es Salaam, mama yako namsikia anapoongea kule Geita. Mtu yeyote akianza kuongea naye namfahamu. Yaani alikuwa na remote, unaongea na mke wake naye anakusikia popote alipo. Kwa hiyo swala la mtu kutambua matatizo yako haimaanishi ni Mungu pekee. Shetani anaweza akatambua. Roho ya utambuzi, spirit of divination, inaweza ikatambua matatizo yako mpaka kitanda chako na shuka lako. Kwa hiyo mtu kuambia matatizo yako haitoshi kukushawishi ya kwamba ni Mungu amesema. Ni lazima uthibitishe kupitia maandiko, je, kweli ni Mungu? Na yeye aseme kwanza aliokoka lini, baba yake wa kiroho nani, aliitwa itwaje? Umeelewa? Aha. Kwa hiyo ndugu zangu tuelewane. Amina. Amina. Karama ya unabii ipo, inafanya kazi, lakini ofisi kama za kina Isaya kwamba yuko mtu mmoja anaketi, watu toka sehemu mbalimbali wamwendee kama muonaji, halafu yeye wanaingia mmoja mmoja, he, wewe biashara zako zimekufa na ukitaka ziwe nzuri toa 500,000 tuvunje laana, toka hapa wewe. Huo ni utapeli na wizi. Baada ya hapo tuna wainjilisti. Wainjilisti ni watu wa neno. Wainjilisti kazi yao ni kwenda kule kwa wenye dhambi. Tuna tatizo pia sasa hivi la wainjilisti. Munisikilize nyewe wainjilisti mnaoinjilisa makanisani tu. Wainjilisti wa leo akialikwa anauliza kwanza, kanisa lako lina washirika wangapi? Pato lako kwa mwezi ngapi? We mwinjilisti mtapeli, pato linakuhusu nini? Maana mtaji wa mwinjilisti ni wenye dhambi, sio washirika. Wakataeni wainjilisti wanaotaka wajue kwanza pato la kanisa. Leo kuzuri, wito mkuu, semeni amina. Wainjilisti mupo, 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 mupo. Jamani, hamupo. Mupo kwa majina. Nalia sasa hivi tumepoteza wainjilisti. Nawaambia wainjilisti wakiwepo Tanzania wakasimama, hutasikia vitu kama kikombe cha babu, hutasikia orodha ya waganga maelfu.